Kubwa zaidi barani Afrika. Tunatamani kusikia hisia zako na maoni yako juu ya kile ambacho tumeweza kushuhudia hapa.
Mpira ulikuwa mzuri bwana, mpira ulikuwa mzuri, nimefurahi timu yangu imepata matokeo ambayo labda sikuwa nimeyatarajia, lakini pia matokeo ambayo sio mabaya sana na sio mazuri sana, lakini kwa namna ambavyo tumecheza, yes, nafurahia yani.
Safari inayofuata mnamfuata nyumbani kwao South Africa. Kwa kutazama matokeo haya, kwenu nyinyi kuna faida ama mmepata hasara?
Sisi hatujapata hasara wala hatujapata faida, na hata wao hawajapata hasara wala hawajapata faida, kwa sababu hakuna ambaye amefunga. Kama ambavyo sisi tumeshindwa kufunga, hata wao sisi tunaweza tukaenda kwao tukazuia pia wasifunge, lakini kitachotakiwa ni mmoja kuvuka kwenda nusu finali. Hicho ndo ambacho tunaweza tukaanza kukidiscuss hapa, lakini mimi naamini kwa namna ambavyo timu yangu imecheza, namna ambavyo unaona injury tuko nayo, mimi nafikiri kama tutakuwa tuko salama mpaka kufikia hiyo tarehe 5, mimi nafikiri tutakuwa tunazungumza mengine kabisa.
Pengine leo kuwakosa nyota wenu akina Khalid Aucho, Pacome Zouzoua imefanya kama ni nusura kwa Mamelodi.
Sitaki kusema moja kwa moja kwamba ni nusu, nitakuwa nawakosea wale ambao wamecheza leo, kwa sababu hata wao wamecheza vizuri sana. Umeona Mkude alivyozima pale. So mimi nafikiri tusubiri tarehe 5. Tarehe 5 tunacheza mechi inayofuata. Yes, tarehe 5 nafikiri tukija kuongea tena hapa tutakuwa tuna majibu mengi sana ambao unaniuliza.
Shukrani sana.
Ama noma.
Changamoto ilikuwa wapi mjaondoka na ushindi?
Changamoto kwanza ilikuwa refari. Refari hakuwa fair kabisa.
Ndio.
Kipindi cha kwanza nafikiri wote tumeona asilimia kubwa refari alikuwa anawabeba Mamelodi. Yaani hakuchezesha fair kiwastani. Na hii changamoto ndio imefanya imetuvunjisha moyo, maana kila offside anakwambia, yani isipokuwa offside anakwambia offside. Mpira hujatoka anasema umetoka. Kwa hiyo refari alikuwa changamoto kubwa sana, otherwise tungekuwa na matokeo mazuri.
Kuwakosa nyota wenu akina Khalid Aucho, Pacome Zouzoua pengine haijaleta matokeo haya.
Ano, yani ndio ukisikia timu ina kikosi kipana ndio huko. Tumekosa wachezaji wetu wale key player Aucho, Yao Yao, Pacome, lakini umeona timu ilivyocheza, wao ndio walikuwa wanazuia na sisi tumepiga mashuti mengi kwao. Refari ndio alikuwa ametuumiza. Yaani kifupi refari ametuumiza sana. Otherwise leo tulikuwa tuna pointi zetu 3.
Basi shukrani sana mzee wangu.
Nashukuru sana.